Naam. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ni chwara ambayo ningependa tuangazie, ambayo si tabia njema. Ushaifika mahali ambapo basi ulitobolea mtu siri, unamwambia nimefanya research na naona biashara fulani, kwa mfano biashara bodaboda inaenda sana, inaingiza doa. Akauliza au aje? Unasema unajua kwa siku unapata faida ya pesa hivi, na bodaboda yenyewe naweza pata na loan hivi na nunua hivi. Kwa hivyo unamwambia hebu nitafutie labda mtu ambaye ataniendeshea hiyo bodaboda, maana nimepata biashara. Unapomtuma kumbe naye amepata idea, anaamua. Si kwamba alikuwa anataka kufungua biashara bodaboda, si kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana nia biashara, ni kutaka tu kuharibia. Ameamua, anaamua kufungua. Yaani unamtuma wewe, kumbe yeye anaamua kujituma yeye. Yaani umemtuma yeye ajinufaishe. Unafika mahali unafungua biashara, kwa mfano umefungua biashara kinyozi, umeweka mtu pale, wewe nisaidie kunyoa hapa. Alafu anapokusaidia kumbe anania, anakuibia pesa kwa kinyozi, afungue yake hapo next. Wewe hujui kunyoa, lakini umespend, umetafuta capital na kadhalika kusaidia mtu ili apate kazi, na anafungua hapo opposite kinyozi yake baada ya kuibia pesa zako za biashara. Naam. Na kuna kisa kingine ambacho pia sawia na hicho, mtu ambaye wanajitakia tu makuu pekee yake. Ni tabia chwara hiyo. Jamaa mmoja naye akatumwa vizuri tu, anatumwa na jamaa anamwambia, kwa sababu unaenda ushago kwetu, mke wangu ako kule ushago, mpelekee huu mzigo. Kumbe naye anaona nimepata opportunity ya kwenda kupindua serikali. Really? Wanadamu wengine ni hatari. Yaani huwezi kuwa rafiki na mtu kwa sababu anauoga, anajua anything is possible. Ukimwambia kufanyia biashara, anataka kupindua serikali ya biashara ikuwe ni yake. Ukimtuma kwako nyumbani, anataka kupindua serikali, yeye abaki yeye ndio mzee wa boma. Ukimtuma, wanadamu. Okay. Hata kina dada, umechukua sister yako muishi na yeye, mnakaa na yeye, kumbe wewe ukienda safari kumbe kule umeenda, anasema hai, hata mimi naweza kuwa mama wa boma. Tabia gani hizi? Wanadamu, yani hatuwezi aminiana kwa lolote lile. Hiyo ni tabia chwara. Kama wewe ni mmoja ambaye una hiyo tabia, badilisha hiyo tabia. Maana kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Siku utakayovuna ndio utajua kile ulifanya si kizuri, ni kibaya. Kwa hiyo popote pale ulipo, Kama una hiyo tabia, koma mara moja, maana itakupata tu, itakupata tu. Kwa hivyo popote pale ulipo, si vema. Tabia chwara tuachane nayo. Kama wewe ni mmoja wale ambao wanapenda kuwafanyia wengine kuwatakia mabaya hivyo, haya, usinilaumu, nishakujuza, achana na tabia chwara. Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nami. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Make sure umesubscribe chini ya video hii, na kama una hiyo tabia chwara, wachana nayo. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, na bila shaka itakuwa vyema zaidi. Na baada ya hapo weka comment yako hapa chini, kuna write a comment, andika tu comment yako pale, alafu nijuze unatazama ukiwa wapi. Je, tabia kama hiyo umeshaishuhudia na unasemaje kuihusu? Itakuwa je ukipatana na mtu ambaye atakupiga chenga hivyo na pindua serikali, iwe ya biashara, ya familia na kadhalika, what will you do? Okay, such people. Do you have such friends? Semezana nami pale. Kwa hivyo andika comment yako pale. Make sure umesubscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, then click notification bell, alafu copy, nini, subscribe, nini, naitwaje, weka comment yako hapo chini. Na baada ya pale hakikisha pia kwamba pale juu kuna link, copy the link and share, alafu click notification bell na uweze, inamaanisha like, alama hii si notification, alama ya dole, alama ya dole hivi inamaanisha like, click tu pale, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa, alafu click a thumbs up, inamaanisha click tu, inamaanisha like. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, nawapenda zaidi. Bye bye. Tabia chwara tuachane nayo.